Mimi naomba wa MCA Watamu Ward. Kwa hivyo wamama wa nguvu nyote mwanijua vizuri sana, maana nimewaongoza makundi ya Watamu Ward from Jiwe Jeupe mpaka Mayungu. Kwa hivyo naomba kura zenu, mkinipatia yale yote ambayo mnayataka mtaniambia nyinyi. Siwezi nikaambia nitawatengezea barabara, nitawafanyia hivi, lakini mkisema kuwa tuna tabu hizi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitafanya. Asanteni.
Wakaaji wa Watamu, hamjambo? Hamjambo tena. Na mimi niko salama na Mungu amenilinda. Niko na jambo tatu ambazo nataka nisiongee mbele yenu tafadhali. Kitu cha kwanza, kuna vitu ambazo katika manyumba zetu zinatusumbua, na tukichagua mtu tupatikana na haya matatizo huwa haonekani. Tafadhali, kutoka 2017 tumepatikana na maafa, watoto wataka kusoma na magonjwa. Ndugu zangu, mimi sitaki kujisifu, lakini wale nimekuwa nao kutoka 2017 wako hapa, hawako mbali, na wale mpaka sasa, mpaka leo jioni tutakuwa na wao wako hapa. Kwa hivyo sitaongea mengi, yangu ni wakushukuru na kusema kwamba kwanza watu wafanyie kazi, waache kuwadanganya siku za kura zikifika. Kama mtu ana roho nzuri utamjua. Uliza mtu jirani yake anakaa na watu namna gani kabla hajakuja kukuomba kura. Mtadanganywa nyinyi, tafadhali. Sina mengi, la zaidi ni kusema kwamba tunahitaji masomo katika wodi ya Watamu. Ndugu zangu, hii wodi haina secondary school, hii wodi haina polytechnic za kisasawa. Zinataka zijengwe ili hawa vijana wengo wowote, kwa sababu milengo mingi ni ya uongo. Mimi nafanya kazi na nyinyi mpaka 2017 mpaka 2022, hapo ndio tutakutana tujue ni nani ambaye amesaidia wananchi wa Watamu. Kwa machache nasema asante, Mungu awabariki na ni asante sana kwa kunisikiza. Asante.
Watu wa Watamu wako hapa. Waambie kile unaweza kuwafanyia. Huyo ni aspirant wa mwisho hapa Watamu. Kama uko karibu na unataka nafasi, dakika ni 2 ama 1 tafadhali.
Watamu hoye! Watamu hoye! Mimi kwa majina yangu naitwa Samuel Sharif, lakini lile jina la maarufu kabisa najulikana kama Madevu. Mimi ni mgombeaji wa kiti cha Watamu 2022. Hey, asanteni.
Asante sana Madevu. Hao walikuwa wale wagombeaji viti vya MCA hapa Watamu. Watu wa Watamu mmesikia sera zao. Mnaamua sasa vile vile kama mtaamua ni nani kiongozi wenu coming 2022. Bila kupoteza wakati, tumetoka Watamu tunaenda jirani, tumkaribishe Mr. Peter Mwanza kule Dabaso Ward. Karibu sana Peter Mwanza, uambie watu wa Dabaso utawafanyia nini? Karibu Peter Mwanza, bila kupoteza muda, fika hapa uambie utafanyia nini watu wa Dabaso. Jirani, tukitoka Watamu tunaenda Dabaso. Wale wengine ambao mmeandika majina, jitayarisheni jamaa tafadhali.
Safi sana Mr. JB. Lakini nataka nikurekebishe kitu. JB, nisikize kidogo. Si safi wakiwa wanaongea na jamaa hayuko. Asante sana.
Shukrani sana. Hiyo ni kujaribu kusema ratiba imepangwa makosa, lakini Peter Mwanza, mimi wacha nikwambie ya kwamba watu wa Watamu wakimjua Hasela, wewe ndio utafanya wamjue Hasela. Watu wa Watamu na Wadabaso kama wanataka kupigia kura watakupigia kama wewe Peter Mwanza. Teza muda, tunaenda ule upande wa pili Kakuyuni. Tumpigieni Rashid makofi.
Rashid Dadu, fika hapo uongee na watu wa Kakuyuni. Nafasi tutapata bado vile vile, rais akifika hapa ama mama akifika hapa, kuna vijana watataka kuongea, kuna wamama, kuna wazee, wako wa bodaboda, wako watu wa fisheries, wako watu wa baharini. Tafadhalini aspirant, omba kura zako kwa hawa watu ili tuje tusikie kilio cha Watamu hasa akiwafika hapa. Asante sana, karibu bro.
Watamu hoye! Kakuyuni hoye! Kwa majina natambulika kama Rashid Jabu Dadu Ngala, aspirant 2022 Kakuyuni Ward. Nia na madhumuni ya kwenda Kakuyuni Ward ni kwa sababu mimi ni mzaliwa kule na najua watu wananifahamu vizuri sana chimboni hii, lakini mimi ni mzaliwa wa Kakuyuni Ward. Kuna shida ambazo zinanifanya niende Kakuyuni Ward. Yaani zaidi ya miaka 50 kutoka Kenya ipate uhuru, mwanamke wa Kakuyuni Ward akitaka kujifungua na hali ni ngumu, hana uwezo wa kupata ambulance ya kumpeleka Malindi General Hospital. Patana nyanjani, tutaongea, tutaambizana, tutafundishana na maendeleo tutayapata atakapoajalia Mungu. Hivyo basi, kwa mengi machache, sitaki kuwachosha, napenda kuambia asante, asanteni. Kura kwa Mama Aisha, kura kwa Hasala, kura yako maisha yako. Usichukue 200 na ukala 200 kwa miaka 5, utakuwa umekula hasara, sio faida. Asanteni.
Haya, mpigieni makofi kijana. Huyo kijana anagombea ule upande wa Kakuyuni. Watu wa Kakuyuni mmesikia maoni yake, tafadhali. Huyo amesema anagombea MCA. Hapo ukigombea ugavana tunakufukuza. Naenda ule upande wa pili wa Jilore. Tumkaribishe Joseph Mole. Karibu ujiongee na watu wako wa Jilore. Joseph, karibu sana. Anakuja bwana. Na vile vile watu wa Watamu sisi tunakaribisha kila mtu. Pigeni makofi kiongozi bwana. Asante sana. Joseph Mole, karibu.
Asante sana. Watamu oye! Kwa majina yangu naitwa Joseph Mole. Mimi ni mkaaji wa Jilore na niko hapa Watamu. Sipigi kura hapa, lakini niko hapa kuongea na watu wangu wa Jilore ambao wanaishi hapa Watamu na wengine wamekuja hapa Watamu hivi leo. Watu wa Jilore mpo? Mupo? 2022 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu nitakuwa kwenye debe, na nimesimama hapa kuomba kura zenu, na nina imani ya kwamba tutakaposhikana, tutakapotembea pamoja, tunayo mambo fulani ambayo tutayabadilisha kwa ajili ya maisha yetu sisi watu wa Jilore. Tunatafuta daktari wa nyoka mpaka hapa Watamu, alifariki hapa kwa Kazosaro. Watu wa Jilore, ninaomba kura zenu ili tuone ya kwamba tunaboresha kituo kimoja pale Jilore cha afya, na tuone ya kwamba kiko na madawa ya kutosha. Sitaki kuongea mengi. Mungu awabariki. Tukiwa tuko hapa kwa sababu ya kazi Mama Aisha na Mheshimiwa Ruto wanayofanya kuinua mwananchi wa chini kabisa. Kwa hivyo mimi nami naambatana nao kuona ya kwamba yule mtu wa chini, yule mtu ambaye ameumia kimaisha anainuliwa. Asanteni, Mungu awabariki sana.
Asante sana. Bila kupoteza wakati ningependa kumuita ule upande mwingine wa Ganda sasa. Twende na Terry Kazungu. Fika hapa tafadhali. Tafadhali viongozi wengine watatakana kwenda huko ofisini. Kwa hiyo tafadhali nafasi bado iko huku, na vile vile pia nyinyi ambao mko huko nyuma, kama wewe si msanii tafadhali urudi huku. Tuko na vipengele vingi vingi jamaa, haraka haraka. Asante sana, karibu Terry. Oh mama, uko sawa? Karibu Watamu.
Watamu eh? Watamu Hasla eh? Kwa majina yangu ni Terry.
Kazungu Diwani. Mimi ni mwaniaji wa kiti cha MCA wa Ganda Ward mwaka ujao, mwaka wa 2022. Tumeamua wakati huu ya kwamba wale ambao wako chini hawatambulikani tuwatambue. Kuwatambua hawa ni sisi tuungane na tuwe kitu kimoja. Watu
Asante sana mama, umesikia sera za mama jamaa. Tujimudu, umeambiwa kiongozi, pia mama anaweza kuwa kiongozi. Wow, bila kupoteza muda ningependa kumuita Dickson Jira, anatoka kule Matangoni, vile vile anataka MCA. Ukija hapo sitaka ugavana, utakuwa nafasi vipi? Haupewi nafasi. Dickson Jira, uko na dakika moja, fika tafadhali.
Dakika ni moja tu peke yake ili tuweze kuendesha mbio mbio.
Huyu ni mgombeaji kiti kule Matangoni.
Asante sana.
Watu wa Watamu hamjambo. Kwa majina naitwa Dickson Jira, mimi nagombea kiti cha diwani pale Matangoni Ward. Tuko pamoja? Basi sitakuwa na maneno mengi hivyo. Kulingana na azima yangu ya kugombea kile kiti cha MCA pale Matangoni Ward ni kwamba jamii ikaweze kujitegemea. Tuko pamoja? Kujitegemea badala ya kutegemea viongozi kila wakati. Ndio maana nikaamua ya kwamba nitakuwa pamoja na wao. Amen. Kwa hivyo pale Matangoni sisi hatuna rais mwingine isipokuwa Dr. Ruto peke yake.
Asante sana.
Tuko pamoja? Pia niko na jambo lingine. Hii grupu nyingine ya hawa jamaa nafikiri nikizungumza Kigiriama pia tunapatana.
Kwanza kwa mama mboga mpaka kwa vijana, Hustler Nation.
Mbunge badala ya 290 wanaongezwa wabunge 70. Wale wabunge wakiongezwa 70 wanapia ni mzigo. Mzigo wa pili, kuna prime minister pale katika ile BBI yetu ile ya wale jamaa, kuna prime minister. Prime minister yule na madeputies wake wawili bado watahitaji mishahara ambayo ni kutoka kwa sisi wananchi. Ni mizigo wasa mizigo.
Yeah.